Anajifanya yeye mjuaji, anatoa siku 10.
Anatoa siku 10.
Wewe mzee unakaa kwa Mbagala Mzingo unampa siku 10.
Bibi huyo alotoa siku huyo, kwanza kilemba chake yenyewe akifiki siku 7 kinapauka na kuchanika. Unatoa siku 10 kwa nani?
Wazee wa hovyo kweli kweli, wazee wanakuja kuchambua mpira eti lile goli la Kibu hivi, lile goli hata angekuwa refa Mangungu angeweka ile offside ile, eh?
Siko sawa. Siko sawa.
Yule ambaye mzee anasema yuko sawa mpaka leo hivi kashaka sawa.
Siko sawa. Ujinga nini?
Yule mzee mmeenda kumtafuta mzee, maana akasema yuko sawa. Waandishi mmeenda kumtafuta mzee akiwa sawa sawa au bado?
Au mmempuuza?
Au mmemwacha kwa sababu ya ujinga nini? Mimi niwaambie kitu kimoja, yakitokea wawe wanaita presi na kwao kwamba bwana leo tumebebwa, waseme kwamba wao wamebebwa.
Kwani leo goli wamebebwa?
Sasa goli kama lilo nalihitaji kati shekhe, waite press kesho asubuhi haraka iwezekanavyo, wazee wa madunduka haya.
Kosa la nani, la kipa au la refa?
Na Azamu ni goli ya offside ile, mbona wajaita press? Na Dodoma Jiji penalty ya mchongo, mbona wakuita press? Ndio maana nikakwambia wazee wameongea vitu vya ovyo duniani siwahi kuona. Katika vitu vya ovyo walivyowahi kuongea wameongea jana.
Why kutokea?
Wale wazee saa hizi walichobakiza ni ushirikina tu.
Basi.
Mimi ndio naongea, walichobakiza ni kuloga watu, lakini mpira kuuelezea katika umri wao waachane nao.
Unakaa una kweli
Mbona wazee wa Yanga hivyo? Ushamkuta mzee Mpili saizi anafanya kazi ya kusajili wanachama mikoani, yaani kaingia zake Songea,
anaongea mambo ya ovyo. Yaani ile Yanga inambadilisha kuwa ovyo unakuwa professional.
kapewa fursa mzee, kasajili watu na anazingatia engo.
Na anazingatia engo.
Sasa na mimi tunaipeleka Saudi.
Mzee hawezi kuongea vitu vya vile. Mzee Mpili sasa ukimpa maiki anakwambia football ilivyo. Kamtafute mzee Msumi, ndo kwanza anaendesha Prado saizi, mwenyekiti wa wazee.
Mwenyekiti wa wazee.
Prado kubwa nini, wale ziki zimewajaa njaa tu kuelezea mpira. We mpira unauelezea leo. Kwa hiyo kufanya afanye Ramadhani, afanye naniliwa, afanye Kayoko, akifanya risasi kimya. Kwa hiyo sasa ndo anatenda haki kwenye mechi zetu au mechi zenu. Sasa ndo anatenda haki. Au nyie dabi hamja kuwepo, nyinyi dabi Yanga sana. Mnazima na taa fitina. Kwa sababu sasa kwani tunaongelea wapi?
Goli la
Nyumbani
Uwanjani tulikuwa.
Zuzu la offside hakuwepo.
Pacome Zouzoua likawa goli offside, goli la Azizi likawa offside.
Hakuwepo.
Refa alikuwa nani?
Hakuwepo.
Ulisikia press ya wazee wa Yanga? Wao mbona wakuita press kama Isasi ile mechi kawamenya? Kuku nyie madunduka wakubwa wa kizee.
Adunduka.
Na nyie mkizee na Kisugu kizeka utakuwa kama wale wazee.
Sasa
Dr. Mo nayo kizeka utakuwa kama wale wazee wa ovyo kabisa.
Mzalamu sijui atakuwa
Au Mzalamo ndo atakuwa kama yule mzee. Aua, ua, aua. Lile goli la Kibu, hivi lile goli hata angekuwa refa Mangungu angeweka ile offside ile.
Siko sawa. Siko sawa.
Yule ambaye mzee anasema yuko sawa mpaka leo hivi kashaka sawa.
Siko sawa. Ujinga nini?
Yule mzee mmeenda kumtafuta mzee, maana akasema yuko sawa. Waandishi mmeenda kumtafuta mzee akiwa sawa sawa au bado?
Au mmempuuza?
Au mmemwacha kwa sababu ya ujinga nini? Mimi niwaambie kitu kimoja, yakitokea wawe wanaita presi na kwao kwamba bwana leo tumebebwa, waseme kwamba wao wamebebwa.
Kwani leo goli wamebebwa?
Sasa goli kama lilo nalihitaji kati shekhe, waite press kesho asubuhi haraka iwezekanavyo, wazee wa madunduka haya.
Kosa la nani, la kipa au la refa?
Na Azamu ni goli ya offside ile, mbona wajaita press? Na Dodoma Jiji penalty ya mchongo, mbona wakuita press? Ndio maana nikakwambia wazee wameongea vitu vya ovyo duniani siwahi kuona. Katika vitu vya ovyo walivyowahi kuongea wameongea jana.
Why kutokea?
Wale wazee saa hizi walichobakiza ni ushirikina tu.
Basi.
Mimi ndio naongea, walichobakiza ni kuloga watu, lakini mpira kuuelezea katika umri wao waachane nao.
Unakaa una kweli
Mbona wazee wa Yanga hivyo? Ushamkuta mzee Mpili saizi anafanya kazi ya kusajili wanachama mikoani, yaani kaingia zake Songea,
anaongea mambo ya ovyo. Yaani ile Yanga inambadilisha kuwa ovyo unakuwa professional.
kapewa fursa mzee, kasajili watu na anazingatia engo.
Na anazingatia engo.
Sasa na mimi tunaipeleka Saudi.
Mzee hawezi kuongea vitu vya vile. Mzee Mpili sasa ukimpa maiki anakwambia football ilivyo. Kamtafute mzee Msumi, ndo kwanza anaendesha Prado saizi, mwenyekiti wa wazee.
Mwenyekiti wa wazee.
Prado kubwa nini, wale ziki zimewajaa njaa tu kuelezea mpira. We mpira unauelezea leo. Kwa hiyo kufanya afanye Ramadhani, afanye naniliwa, afanye Kayoko, akifanya risasi kimya. Kwa hiyo sasa ndo anatenda haki kwenye mechi zetu au mechi zenu. Sasa ndo anatenda haki. Au nyie dabi hamja kuwepo, nyinyi dabi Yanga sana.
Lazima na taa fitina Kwa sababu sasa kwani tunaongelea wapi?
Goli la
Nyumbani
Uwanjani tulikuwa.
Zuzu linaambiwa offside hakuwepo.
Pacome Zouzoua likawa goli offside, goli la Azizi likawa offside.
Hakuwepo.
Refa alikuwa nani?
Hakuwepo.
Ulisikia press ya wazee wa Yanga?
Ah ah.
Wao mbona wakuita press kama Isasile mechi kawamenya? Kuku nyie madunduka wakubwa wa kizee.
Madunduka.
Na nyie mkizee na Kisugu kizeka utakuwa kama wale wazee.
Sasa
Dr. Mo nayo kizeka utakuwa kama wale wazee wa ovyo kabisa.
Mzalamu sijui atakuwa.
Au Mzalamo ndo atakuwa kama yule mzee. Aua, ua, aua.
Ah. Siku.